Sio kwamba atatusamehe, akiisha kutusamehe makosa yote. Maanake makosa yote yaliyopita, yaliyopo na yajayo, yote ameshasamehewa. Nini cha kufanya? Baba nakushukuru, napokea msamaha. Pale ambapo unajikuta umekosea, Baba nakushukuru, napokea msamaha wangu kwa jina la Yesu Kristo, mimi nimesamehewa. Alafu unaamini, Baba asante kwa kunirehemu. Manake haujihukumu, haujioni kwamba una hatia, unapokea kwa imani. Anasema akiisha kutusamehe makosa yote, mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Kwa nini? Kwa sababu haipo, hakuna tena haki ya mashtaka. Haki ya mashtaka haipo. Ndio maana Mungu anapowatazama watoto wake, anapowatazama wanaye, haoni dhambi, haoni hatia, haoni hukumu. Sababu dhambi ndio ambayo ilikuwa inasababisha hatia na hukumu. Lakini kwa sababu dhambi haipo, Mungu haoni tena hatia. Mashtaka Yesu Kristo alishayafuta msalabani. Kwa hakuna tena cha kuwashtaki wana wa Mungu. Hakuna tena cha kuwatia hatiani wana wa Mungu. Hata Ibilisi ambaye alikuwa ni mshtaki anabaki kuwa mshtaki kwa wengine, sio kwa wana wa Mungu. Ibilisi leo hii hana mamlaka ya kuwashtaki wana wa Mungu kwa Mungu. Zamani ndio alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, kama ambavyo alikuwa anamshtaki Ayubu. Maana alikuwa anasema mshtaki wenu Ibilisi. Zamani alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Leo hii hana cha kutushtakia kwa baba yetu, ila anaweza akakushtakia kwako wewe mwenyewe kwenye mawazo yako. Yaani Ibilisi anaweza akaja akwambia, unaona umefanya hivi, unaona umetenda dhambi, unaona umekosea, unaona hapa wewe mkosefu, wewe mdhambi wewe. Mungu akusikii maombi yako. Tayari unajiona ile kwa kweli Mungu anisikie. Alafu ukikumbuka imeandikwa Mungu asikie wenye dhambi. Kwa hiyo tayari unajua kwamba nimetenda dhambi, kweli Mungu anisikie. Ibilisi sio kwamba anakushtaki kwa Mungu, anakushtaki kwenye mawazo yako mwenyewe mwenyewe, ili mwenyewe. Kwa sababu ukijihukumu maana yake tayari umehalalisha adhabu. Kwamba unaona kwa nini umefanya hivyo? Mungu anakuchukia sasa. Mungu anachukia wenye dhambi, kwa anakuchukia na wewe. Kwa oh, Mungu ananichukia. Sijui hata nikiona. Na sasa unakuta alafu anaunganisha sasa. Baada ya kupa hayo mawazo analeta jambo fulani la ubaya pap, alafu anajikuta oh, kwa sababu nimetenda lile kosa. Sababu nimetenda ule ubaya ule.